Haya mtazamaji, tunaendelea basi katika episodi ya 24. Karibu sana kwa mara nyingine tena. Tumeweza kuwa basi na wakati mzuri sana kutazama kisa kizima katika episodi zote zilizopita. Na sasa unaweza kuona basi mkasa ama basi hadithi ndani ya tamthilia yenyewe.
时过境迁。
Ni hadithi ambayo inatazamika kabisa. Basi nimechukua muda wa kutosha kabisa kuhakikisha kwamba nitakachochagua ni kile ambacho kitakufaa na utakifurahia kweli kweli. Karibu sana. Tunaendelea. Huu ni mwendelezo basi wa tamthilia inaitwa Love Unexpected. Ni upendo usiotarajiwa kwa maana halisi ya lugha ya Kiswahili. Kuna mengi sasa tumeshaona, wanaopendana ni akina nani, ni nani mwenye wivu, nani anataka kujiweka pahala. Kwa hiyo basi kuna mengi sana katika tamthilia hii hasa kwa episodi zilizotangulia. Haya, acha tuone basi kile ambacho tunakishuhudia kwa habari ya adui namba 1 ndani ya tamthilia hii, kijana mdogo ambaye amekuwa basi akiwasumbua sana vijana wakubwa. Ni jinsi gani ambavyo picha yao ya uadui, mambo ya kulipiziana visasi na mambo kama hayo, jinsi gani picha hili litakwisha. Maanake wanasema faida ya ubaya, nafikiri utamalizia katika sehemu ya komenti hapo chini. Haya, tazama basi wakati huo, wakati wao walikuwa wakijipanga panga pale, ilikuwa inaonekana wazi kwamba basi tayari upande wa pili huko adui yao walikuwa wakiwafuatilia na alikuwa anajua kila kitu ambacho wao walikuwa wanapanga kufanya. Sasa hii ni kama desturi yake, huwa anafanya vitu polepole.
走呗。
Wenyewe wamejipanga wakiwa wanatengeneza kama mtego hivi, wanataka kumnasa adui yao kirahisi. Kwa hiyo kila kitu basi ambacho wametengeneza ni kama tu sehemu ya mtego, wakiwa wamekusudia kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza kumpata huyu adui kirahisi.
养鱼呢？
看不起谁？
Wewe mwanangu, mbona unywi? Anasema nakunywa, wewe tulia.
还是你好啊，不会因为别人的情绪而牵动自己的情绪。
Unajua wewe kidogo una faida kwa sababu wewe hauna mwanamke, mambo ya hisia hisia na nini havikusumbui.
这杯酒可是你自找的。
Ni vizuri basi ukifanya pombe ikawa kama demu wako. Washikaji inavyofika mida ya jioni huwa wanaendaga sehemu wanachoma choma mishikaki nini, basi wanapiga zao bia nini, kuna baba kio nzuri pale wanafaidi.
就别总垮着个脸，
Anamwambia basi usijali ndugu yangu, mimi ikiwa kutatokea lolote nitakuwa nakusupport.
会度过所有的困难的。
Magumu yoyote unayoyapitia wewe yatakuwa ni ya kwangu pia. Haya, wamepiga bia mpaka wanaamini sasa wako sawa. Sijui kwa nini wanajisahau kwamba basi adui yao anawatafuta. Maana yake sasa kulewa namna hii maana yake nini? Itakuwaje kama adui akianza kuwakimbiza?
就像水。
Basi unaona Ruochen amepiga bia mpaka sasa imefika mahali hata kuongea ni tabu.
可我，
Akamwambia wewe, unajua Fan Fan demu wako yule ana upendo sana.
嗯，
Usianze.
别哭，
Mimi ninachojua Fan Fan mrembo sana. Lakini sasa hebu tusizungumzie habari za Fan Fan saa hizi.
怎么办？
Mimi ananisumbua sana, saa zingine nashindwa hata nifanyeje.
因为你不够用心，
Labda ni kwa sababu wewe saa zingine haumpi muda wa kutosha wa kumsikiliza mzee.
刘若琛，
Haya, wakati wanaambiana hayo basi jamaa akamwambia usijali ndugu yangu, mimi nakuelewa.
喜欢你，
Ukweli ni kwamba pamoja na kila kitu, lakini yule dada bwana anakuelewa sana.
我只是不去打扰他，
Mimi sijui ni nini ambacho kinawasumbua, kuna muda kama siwaelewi tu.
我 就没有喜欢的人吗？
Kwa nini basi msingekuwa tu mnaelewana? Manake mara nyingine mnavyogombana gombana bwana, wewe unafikiri sisi wa pembeni tunafurahia kweli? Sasa unajua ukitaka kujua mtu anasema ukweli, wanasemaga saa zingine mwache kwanza alewe. Kwa hiyo basi Chia alikuwa tayari kama ashaanza kulewa hivi.
真 的不知道该怎么办。
Unajua ndugu yangu, mimi saizi hata sijui nikuambieje. Yaani kuna muda hata kama akinikosea kiasi gani yule dada, mimi nakuwa tu najisikia sawa.
呀，
Na mtu yote akimsogelea anaweza kumvunja shingo.
刘若琛，
Kijana anajinadi namna hiyo.
告诉你，
Aya, sikia ndugu yangu nikwambie jambo moja. Mwambie unajua Lu Fanfan
事情才远离你的，
huenda anajiweka mbali nawe kwa sababu ya Gao Ruwen.
会伤害你，
Kuna athari nyingi zinaweza kujitokeza jamaa akakudhuru kwa sababu yake.
绝对不会怕他一，
Mi huyo Gao Ruwen hata simuogopi hata kidogo.
绝对。
刘若琛，
Sasa wakati basi wanapeana ukweli wa mambo yanavyokwenda, waliongeza na mishkaki na pombe ikaendelea kunyweka.
我羡慕你。
Kila mmoja akiwa basi yuko happy kwelikweli na mambo jinsi yalivyo.
我想去找帆帆，去见一面，见一面。
Alimuuliza, hebu niambie basi kitu ulichosema labda ni wewe alikuambia. Akamwambia, ndugu yangu, huo ndio ukweli, kama ikiwezekana mtafute muoje, atakuambia ukweli wa kila kitu.
我送你，
Sasa unaenda wapi tena?
老板买单。
We, rudi hapa, keti hapa. Ni ajabu sana Ruochen baada ya kulewa akaanza kutembea barabarani hovyo hovyo tu. Kijana Chia akaanza kumsaidia. Sasa wanataka kurudi lakini gari hawana. Nafikiri walikuja na gari, sijui sasa limekwenda wapi. Yaani wamejikuta sasa badala ya kurudi na gari yao wakapanda taksi.
啊，师傅把我送回家。
We mzee, hebu nirudishe nyumbani.
你故意的吧？你真喝醉假喝醉啊？这是翻翻假。
Sasa wewe nilikuuliza mara kibao tu, umelewa au bado?
是。
Sasa huku tulikokuja ni wapi? Mbona huku ni kwa demu wako?
喂，别敲了，这大半夜有人会被。
Wewe, hebu acha kelele, saizi ni usiku sana. Mbona unapiga piga kelele mwanangu, mieyusho kinoma wewe. Kati ya wale washikaji ambao unatoka nao akishalewa ni tabu, ni mzigo. Ruocheni ni namba moja. Chia ikabidi kumpigia demu wake kule ndani.
喂，
Ndio.
帆帆，
Fan Fan, vipi? Akamwambia niko hapa nje hapa. Tuko mlangoni hapa.
出来一下吧。
Unaweza ukaja mara moja?
好，我马上出来。
Ah, fresh, nakuja sasa hivi.
你们这是
Mnafanya nini hapa tena?
敲你的门。
Huyu jamaa bana amelewa. Sasa nashangaa tu badala twende nyumbani amemwambia dereva wa taxi atushushe hapa.
醉啊？
Na ni kwa nini mmekunywa kiasi hicho?
先进去再说吧。
Hebu ingieni tafadhali. Basi wakambeba. Sasa nasema unajua huyu Fanfan naye akilewaga anakuwa kama tu Ruochen. Sijui siku wakinywa pombe wakalewa wote kwa pamoja, yani sijui itakuwaje. Lakini picha linajionyesha wazi kuna vitu fulani yani ako navyo jamaa ambao vinafanana sana na demu wake, wanaendana sana, kuna vitu vingi vijitabia tabia wanafanana sana. Basi wakaelekea ndani moja kwa moja.
他非要来你这儿，
他知道他不喝醉，我一定不会让他进我家门，就给我整了这么一出。
Tatizo ni kwamba huyu ningemwambia mimi chochote asingenisikiliza. Afadhali hata wewe umemleta wewe mwenyewe.
完成了，
Basi mimi kazi yangu imeisha.
照顾他。
Haya, umwangalie vizuri.
注意安全，早点休息，到家，
Anamwaga anamwambia haya, nenda, ukifika utuambie basi, ufike salama.
拜拜。
Wakaagana vizuri, bye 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 bye. Basi ndio hivyo, kijana ameshaufikisha mzigo, anasema mimi kazi yangu itakuwa imeshaisha hapo.
嗯，
Haya, cheki cha pombe sasa hapo.
装了，
Hebu acha kujifanyisha hujalewa bwana.
真醉了。
Umelewa kumbe? Siku hiyo ilikuwa so poa unaambiwa. Basi ilikuwa ni kazi kwelikweli, ibidi binti sasa aanze kumtoa nguo zile. Akampeleka kitandani kumlaza. Anamfunika nini. Yaani anajikutaga tu anamfanyia hivi vitu. Sasa si unajua tena ndio hivyo wanapendana. Sababu sasa hakuweza kumpeleka bafuni, akamsponji kidogo. Lakini kuna muda sasa anamkamata mkono anamwambia Fan Fan, usiniache. Usiniache. Ni pombe tu hiyo sasa, analia, anaomba asiachwe.
没有要赶你走。
Mbona mimi sikuachi, unaongea vitu gani wewe? Acha mambo ya kijinga basi. Wewe pumzika.
Basi akapewa usiku mwema. Ndio hivyo basi mtazamaji, wakati mambo yote yakiwa yanaendelea, unaweza kuona binti alimpokea vizuri na kumpa huduma nzuri sana. Yote hii ni katika kuhakikisha tu basi mwamba yuko sawa. Na ulipofika wakati wa kulala basi moja kwa moja alienda akazima taa. Ukiwa pale chumbani kwa binti Fanfan, kuna zile saa ambazo mshale ukitembea unausikia unavolia kwa kwa saa sizipendi hizo. Zinapigaga kelele, kama hutaki kelele basi hiyo saa itakukera sana. Yaani mshale lazima uusikie. Sasa ni asubuhi. Mwamba alikuwa anaota anataja jina la demu wake.
这么 疼。
Alivyompima joto akagundua jamaa ana homa bwana. Huyu amepata homa kivipi?
来，我们起来吃点药，吃了药再睡啊。来。
Sasa namwambia hebu inuka, hebu inuka kidogo, nataka nikupatie kitu hapa. Kutokana na hali aliyokuwa nayo basi ilibidi binti atafute namna ya kuikata ile hangover. Kwa hiyo basi alienda kumsaidia. Ukizingatia pia hali yake ya mwili, jamaa alikuwa ameanza kuchemka mwili kama kahoma fulani hivi. Sasa anasema nataka maji.
好，我去给你拿。
Sawa, ngoja nikakuletee maji. Haya ndio mambo ambayo kijana anayapenda sana. Yaani akimtuma binti aende alafu akamletea kitu, jamaa anapenda sana. Basi anaanza kunyonya maji, yani piga maji kweli kweli. Basi ndio hivyo, mtoto wa kike yuko tu pale, ana mambo mengi, anamsikilizia mpenzi wake. Taratibu mambo yanakwenda pole pole tu. Leo ni ile siku nyingine ambayo mwamba napo basi amezidiwa, tuseme kama maji amezidi unga kidogo. Kanywa we sasa, kamka asubuhi hadi ile hangover utafikiria ndo kwanza kaanza kunywa. Kuna watu ni wataalamu sana wa kunywa pombe, wanasema basi ikiwa una hangover ukitaka iishe unabidi uzimue, yaani unywe tena nyingine. Sasa maana yake nini? Sina maana pombe itakuwa inazidi kubaki kwenye damu au inakuwaje jamani wataalamu? Hebu tufahamisheni kwenye comment hapo. Hatimaye basi binti akaona haitoshi, akaamua akatengeneze supu. Sasa angalia wenzetu wanavyofanya. Nyama kwenye supu huwa inatakiwa kumbe kuwa kiasi tu. Lakini kuna namna hii supu yenyewe jinsi ilivyotengenezwa, kulitiwa huko vitu kadhaa. Kuna veggies kidogo unaweza kuona hapo iliwekwa viungo fulani hivi kidogo kama mboga za majani. Kuna namna binti fundi kweli kweli katengeneza kitu fulani kizuri sana kwa ajili ya mwamba hapo. Basi baadaye sasa usingizi ushaisha sasa. Ndio anakuja kuzinduka sasa.
怎么在帆帆家？
Sasa ndo anajiuliza anafanya nini nyumbani kwa huyu dada?
帆帆不要走，帆帆不要赶我走，不要赶我走，好不好？
傻瓜。
Basi alikumbuka kila kitu ambacho alikuwa anaropoka na jinsi ambavyo binti alikuwa anamjibu. Unaweza kuona basi ile kumbukumbu yote ilimrejea hadi wakati mrembo alipomtakia usiku mwema. Sasa ni mambo ya aibu, wakati mwingine unaweza ukaongea siri zako hivi hivi. Kama unalewa mpaka unakata network, unakuwa hujui uko wapi. Noma sana hiyo ese. Siku moja utalewa utajikuta zako ununio. Ndio hivyo basi, mwamba akainuka, akasogea mpaka jikoni. Na anampata mrembo wake pale akiwa anaandaa basi cha asubuhi na nini. Yaani katika vitu ambavyo mchizi anapenda sana kuona ni namna ambavyo basi anakutaga anamuona demu wake kwa staili hii hapa. Yaani kitu waga kinamvutia sana. Anamuona demu wake yani kwa jinsi fulani, yani kama anamuona kama malaika fulani hivi. Anapenda sana kumuona mke wake ama basi tuseme mpenzi wake akiwa jikoni anamwandalia kitu kizuri. Hiki kitu kinamfurahisha sana. Basi alianza kutabasamu tu mwenyewe na binti anageuka anampata pale. Anamwambia unafanya nini hapa? Nenda kapumzike. Jamaa anamwambia mimi niko poa tu. Alipomgusa kama ana joto akagundua kwamba basi sasa ameanza kupata nafuu.
我怕你没胃口，给你做
Unajua wewe hutakiwi kunywa pombe sana.
睡一觉。
Unatakiwa hata hivyo leo upumzike sana.
再喝这么多酒了。
Siku nyingine nisikuone unakunywa kiasi hicho.
你要 吃烧。
Lakini tulikuwa tumeenda sehemu ya nyama, Chiando alionipeleka.
醉成那样，也不知道你们是去吃什么。
Hasa hata kama mlienda sehemu ya nyama, mbona mwenzako alikuwa anajua mpaka njia ya kurudi? Mimi niliamua kufaidi tu. Ibidi hadi demu acheke.
出去等着吃吧。
Haya, nenda nje ukanisubirie. Sawa madam.
我现在在你姐姐这里进展非常顺。
Basi kabidi amtumie mshikaji wake message akamwambia bana, mimi huku unaona mambo yanaenda vizuri tu. Leo nitatulia hapa. Kwa hiyo yuko na wewe hapo. Mshikaji wake tunayemzungumzia ni Fan Fan mdogo yule. Sasa binti akija anajifanya amezidiwa.
你好歹也是个助教，也是
Ikiwa basi wewe ni mwalimu, ulitakiwa uwe katika kazi wakati huu.
鸡 窝一样。
Unaona? Vitu vyako unavyofanya vya kizembezembe tu.
但我生病了呀，
Lakini sasa nimekosea wapi wakati mimi naumwa?
我洗个头。
洗头？你
Sasa akamuomba, naomba unioshe nywele. Anamwambia nikuoshe nywele?
生病了，
Sasa mimi si naumwa. Unatakiwa uniangalie.
那怎么办？
Itakuwaje kama nikizimia hapa?
那要不我再顺便帮你洗个澡？
Basi labda naweza nikakupeleka bafuni nikakuogeshe kabisa.
我 OK。
Kama unataka hivyo basi mimi niko tayari. Wewe unaota ndoto za mchana wewe. Mpenzi wake akamjibu namna hiyo. Kazi imeanza, mambo ya mapenzi hayo mtazamaji. Basi akapelekwa bafuni, unaambiwa.
这是，
Kaomba aoshwe nywele. Sasa amepakwa shampoo kichwani, anapenda basi vinatekenya tekenya akisafishwa kama hivyo na nini.
嗯，
Kuna wanaume wengine basi wakienda kwenye saluni wakioshwa kama hivi. Anataka mdada afanye tu hivyo muda wote yani.
一点，
Nasikia vizuri sana. Hebu endelea fanya hivyo hapo hapo, kuna hapo hapo.
再往右一点，
Ongeza kidogo kwa mbele kidogo.
啊，
Hapa.
对对，
Hapo hapo.
先生，
嗯，
Wewe Leo.
觉得您倒是享受自如。
Unajua wewe unadeka sana.
那继续啊。
啊
Vipi tuendelee? Sasa akaanza kumkandamiza kichwa.
啊，您辛苦了。
Asante sana, umejitahidi sana. Kwa hiyo basi fahamu mtazamaji, hivi vitu unaweza kuvifanya hata nyumbani. Kama ukienda saluni pana sehemu tu ya kuoshea nywele kama hivyo. Hivi ni vitu ambavyo hata nyumbani pia unaweza ukamfanyia mwenzio. Sio mambo oh, ukienda huko saluni unapenda ile saluni wewe. Mambo kama hayo unaweza ukayafanya hata nyumbani. Basi tazama, mpenzi wake alimuosha nywele pale. Akamwambia hebu niambie vipi zimetakata? Namwambia sana tu. Basi sawa, asante sana.
可爱多了。
Tena saizi umependeza kweli kweli. Basi walikuwa na jibwa chao kale.
好了，
Walipenda kutembea nacho wakati wote na walikuwa wanakafuga, basi ndo kitu chao kanawaunganisha, wanakapenda sana. Sasa wenzetu kwa namna nywele zao zilivyo, huwa wanapenda zaidi kutumia hizi blower ambazo mara nyingi huwa zinasaidia kukausha nywele.
晕了，
Ni dryer ndogo zinazosaidia ku blow nywele, pigwa upepo na joto kidogo, basi kama zina maji zinakauka haraka.
我只是想多陪你待一会儿。
Moyoni wakati anapewa hii huduma, yani jamaa anasema isee, wewe dada wewe, mimi nataka niwe na wewe siku zote tu za maisha yangu yani. Unajua kuna mahaba fulani unapewa inakuwa kawaida tu, kama urafiki fulani kawaida tu. Sasa angalia, basi ikawa kama ile hali imemconnect kinoma yani, ikafikia wakati akaanza kujisemea kimoyomoyo sasa. Sasa imefika asubuhi, I mean mida ya mchana, marafiki zao wakaja.
自从我爸爸进去之后，他的生活状态也好了。
Sasa binti huyu, kumbuka jina lake anaitwa Yishio, baba yake yuko gerezani, baba yake anaitwa Guo Feng. Akaanza kuelezea, anasema tangu baba alipopelekwa gerezani, yani tumekuwa tukiishi vizuri sana na mama.
我会的。
Basi wakaambiana tutaenda kumsalimia siku moja. Binti anasema ni sawa kabisa. Nafikiri siku moja pia tumshawishi pia na mwalimu, wakiwa wanamaanisha Ruochen, kwamba waende naye. Unajua mambo kama hayo.
自 己的苦衷的。
经历了这么多事情，
Sasa Yishio anamwambia unajua hata hivyo sisi ni marafiki sasa, tumepitia mambo mengi sana kusema ukweli. Mimi nawatakia nyinyi furaha, yani nataka nyinyi mfanikiwe katika mambo yenu yote.
我也希望
Akamwambia tena mimi pia nakutakia na wewe furaha ndugu yangu. Wakatakiana furaha. Mambo ya wivu wivu bana sio mazuri. Sasa hizi basi kila mmoja ameamua kukubaliana na ukweli na uhalisia.
大赛即将开始，你们两位准备好了吗？
Haya, leo tunafanya zoezi la kutengeneza dumplings. Kwa hiyo kila mmoja akae tayari, tutafundishana. Sasa unaona wamevalishwa mpaka kabisa zinaitwa apron nafikiri kitu kama hicho.
可是要对对方说3次。
Mnatakiwa mjifunze kupika, sio mnakaa tu. Haya, ni shindano hili. Anza.
Haya ndio mambo basi, mtazamaji, tazama kinachotokea hapo. Mambo kama hayo unaweza kuona vitu jinsi vinavyokwenda. Kila mmoja alikuwa anaonyesha ufundi wake. Basi kijana akawa anatengeneza haraka haraka, anaweka katika chombo chake pembeni. Ni shindano kubwa sana kati ya Chia pamoja basi na mwamba mwenyewe Ruo Chen.
心灵手
Ile channel ambayo mara zote nakwambia inaitwa Michael Lukindo Swahili. Basi mtazamaji, hivi ndio vitu ambavyo nitakuwa nakuletea mara kwa mara huko mtaani tukiwa tunapita. Utaona mashindano ya vitu mbalimbali, vitu fulani kama hivyo ambavyo basi utaona utamaduni wa Kiswahili na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na watu wanaozungumza Kiswahili. Kwa hiyo karibu sana, usipitwe na picha halisi ya vitu ambavyo basi natarajia kuanza kukuonesha hivi karibuni. Hakika hiyo ni kwa ajili yako mtazamaji. Basi unaambiwa mabinti walikuwa surprised kweli kweli. Kijana alikuwa anafanya vitu amazing kweli kweli. Kila mmoja alikuwa anafanya kitu chake cha kitofauti. Lakini inaonekana basi kijana wetu hapa Ruo Chen alikuwa mtundu sana. Kuna kitu amefanya hapo hata mabinti wakashangaa sana. Sasa kuja kuangalia kwa Chia namna hii, jamaa yeye ndo kafunika, unaambiwa. Manake alitengeneza dragon kabisa. Binti unaambiwa Yishio alishangaa kinoma. Yaani alivutiwa na kile ambacho basi anaitwa Chia, kile ambacho alikuwa amekitengeneza.
在干嘛？
We mwana, umefanya hivi vitu saa ngapi? Umewezaje kufanya hivi vitu saa ngapi kwanza umefanya? Basi mwana naye alimkubali sana mshikaji wake.
经过我们一致决定，
Sasa nafikiri mshindi ni Chia.
我服了，
Nimefurahi sana.
我服了。
Nimefurahi sana.
不管你服不服，也不管谁输谁赢，反正包的这么多饺子都得吃完。
Sijali sana ni nani aliyeshinda, ninachojali ni kwamba sasa dumplings zimetengenezwa. Nataka nikuulize, je, hata sasa tunavyozungumza, je, umekwisha subscribe katika channel yetu au bado hauja subscribe? Kama bado, nenda gusa mabofya linki niliyoipin katika comment, na baada ya hapo basi nenda subscribe katika channel yetu mpya ambayo basi ndani yake pana mengi mazuri ambayo huwa nakuletea kila wakati.
现实，
Sasa tunapoendelea tunamwona Yishio leo akiwa anapitia pitia vitabu hapo. Anasema nataka nibadilike, nataka nifanye vizuri.
是你
Mtoto wa kike huyu licha ya kwamba anatokea katika familia duni sana, alijitahidi sana kujisomea na aliamini kuwa ndoto zake siku moja zitakuja kutimia.
美梦总会成。
Ukiacha kutoka kwenye uadui waliotokea, yani yeye pamoja na binti Fanfan,
变的消息，
sasa hivi wamekuwa ni washikaji kinoma. Yani kuna muda sasa kama hivyo unaona wanatembeleana kabisa, wanapata muda wa kwenda trip pamoja. Kuna vitu vingi wamekuwa wakifanya pamoja kwa kushirikiana.
心里
Nafikiri mtu ambaye tunammiss sasa hivi ni Xiaoyu, sijui yuko wapi, lakini yeye pamoja na kaka yake Mingyu, yule superstar mwanamuziki yule, kama hatujamuona kwenye episode kadhaa ambazo tumetangulia tangulia kidogo. Mara ya mwisho tunakumbuka manager wa Xian Mingyu alikuwa hataki kabisa mchizi ajihusishe na Yu Xiaoyu. Basi sijui nini ambacho kitaendelea ikiwa basi hataki kabisa kumuona mwamba Mingyu akijihusisha na ndugu yake ni Xiaoyu. Basi ndio hivyo, tumeikamilisha episode ya 24. Kuna vitu vingi sana leo basi utakuwa umeviona katika episode zote ulizozitazama, na nataka nikuambie basi hata sio mwisho, yani bado kuna mwendelezo tena wa episode za mbele. Kaa vizuri tu, kuna kuja episode inayofuata. Basi ndio hivyo, nashukuru sana kwa wakati wako, ni kutakia wakati mzuri, na nafikiri tutapata muda zaidi kutazama episode zingine za mbele kuanzia 25, 26 kwenda mbele. Tuweze pia kuona hatma, maana yake tumeona heka heka kidogo katika episode zilizopita.
不早
Kumekuwa na heka heka kidogo wakati ambapo basi Gao Ruen pamoja basi na Wen Wen wakiwa wanaleta shida au tabu kidogo, kuchangamsha changamsha basi hii timu ya watu wanne ambao mara zote huwa wanatembea pamoja.
后不模糊之间出现的
Mimi nitaendelea kuhakikisha burudani na kufikia kwa wakati. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer.
关系。
Hakikisha basi unabofya kitufe cha kusubscribe hapo. Kumbuka kama watu wengine wangekuwa hawasubscribe kwenye channel yetu hapa, basi tusingefanikiwa kufikisha subscribers 100,000. Kwa hivyo hebu fanya kitu kwa ajili yetu leo pia. Kama haujawahi kusubscribe, hebu subscribe. Usiwe yule mtazamaji ambaye unatazama mpaka mwisho halafu hausubscribe. Nataka nikwambie hilo ni jambo la kwanza. Fanya vyovyote utakavyoweza kusubscribe. Kingine, kuna episodes nyingi ambazo nafikiri mara ya kwanza wakati unakuja unatazama hii tamthilia, utaona episode nyingi za mbele walikuwa wamepewa wale members. Sasa ukiwa member, maana yake wewe unakuwa zaidi ya subscriber. Yaani unakuwa una faida nyingi. Kwamba kuna wakati mwingine naweza nikafanya live stream nikafanya kwa ajili ya members tu peke yao, ama basi kuna habari muhimu nikawa nawapa wale members tu peke yao, ama basi kuna tamthilia mpya nikaamua kuwapa members tu kwanza peke yao ili kusudi wao watangulie kwanza kuona. Sasa huduma ya namna hiyo ya KVIP basi maana yake ni kwamba inabidi ujoin ile huduma ya membership. Ukijoin ile huduma ya membership, mambo mengine yote yanakuwa rahisi na kila kitu kinakuwa simplicity, yani kinakuwa simplified. Kwa hiyo asante kwa wakati wako. Tutapata wakati mwingine tena katika episode inayofuata kuona basi ikiwa nini ambacho kitafuata baada ya kutazama kile ambacho tumetazama katika episode ya 24. Basi ndio hivyo mtazamaji, nikutane na comment yako hapo chini niweze kuona basi ni nini ambacho umekipata ama ni nini ambacho kinakufurahisha zaidi katika hizi chapter ambazo tayari tumekwisha ziona.